Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yako pendwa, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kupita katika ukurasa huu, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikisha kupata new update ambazo zitakuwa zinakuja hivi punde. Siku ya leo tuko na dada ambaye yeye ana kisa cha kusisimua ambacho kilimkuta kwenye maisha, ambapo sasa tunataka twende tukamsikilize ni kisa gani. Sisi ameshatusimulia, sasa tumeweza tumefanikiwa au tunataka aweze kusimulia ili kusudi iwe pia fundisho pia kwa wewe mfuatiliaji wa chaneli hii. Dada, mambo vipi?
Safi, za kwako?
Njema kabisa, unajisikiaje?
Nisikia vizuri, sijui wewe.
Salama. Sasa dada, kuna story fulani ambayo ulitusimulia hapa behind of the scene, kile ambacho kilikukuta. Sasa tumeona tuweze kufanya interview na wewe ili kusudi iweze kuwa fundisho pia kwa watu wengine. Wewe unasemaje? Uko tayari?
Tayari.
Okay, asante. Ilikuwaje kuwaje madam?
Yaani nitaelezea kiufupi kuhusiana na mahusiano.
Mm.
Mahusiano ni kitu kizuri, upande mwingine ni kitu kibaya.
Mm.
Mimi hapa kuna rafiki yangu sawa wa kiume, shawahi kutana naye.
Mm.
Katika kutana naye tukaaidiana yani mahusiano sawa.
Mm.
Katika mahusiano kuanza kwetu tulianza mahusiano ya kwenye simu.
Mm.
Katika kutana naye tulikutana naye, dada, mambo vipi? Safi. Unaishi wapi? Naishi Don Bosco. Mimi nahitaji namba zako. Nikasema sawa. Akanambia nitakutafuta. Kiukweli nilifika nyumbani akanitafuta. Dada, mimi nakuhitaji. Nikasema sawa. Huna mke? Akanambia sina mke. Nikamwambia sawa. Umeolewa? Nikamwambia sijaolewa bado. Akanambia basi mimi nitahitaji wewe uwe mke wangu. Nikasema sawa. Akanambia sasa tunakutanaje? Nikamwambia kukutana nije kwako? Akasema hapana, mimi kwako hatuwezi tukakutana. Tutakutana wapi? Nikamwambia utafute sehemu nzuri ambayo tunaweza tukakutana. Akanambia sawa. Aya, katika kukutana huko tumekutana, akanambia tukutane mitaa ya wapi? Makabrini. Makabrini ambako mimi sifahamu makaburi ya wapi? Akanambia makaburi ya Don Bosco. Nikamwambia sawa. Kukutana huko nikamuuliza unaishi mitaa gani? Akanambia mimi naishi Don Bosco. Don Bosco sehemu gani? Maeneo ya Makabrini. Makabrini sehemu gani? Haelezei, yani ile hanionyeshi mazingira ambayo anaishi. Sawa. Baada ya hapo tuliendelea tukapiga story, tumepiga story, tumepiga story. Akanambia mimi kiukweli nakuhitaji kimaisha. Nikamwambia mimi sawa, kama uko tayari basi karibu nyumbani uje ujitambulishe. Akanambia nyumbani nitakuja, ila nahitaji tujenge msingi mzuri na wewe kwanza mpaka kuja nyumbani niwe nimejipanga vizuri. Nikamwambia sawa. Tuliendelea mahusiano, tumeendelea na mahusiano, sawa, mawasiliano, tunawasiliana. Mwisho wa siku nikamuuliza kwamba upo tayari? Akaniambia nipo tayari, nitakuja nyumbani ili tuweze kuongea vizuri. Nikamwambia mimi pale nyumbani hawaruhusu kuingia mtu yoyote kama hujulikani. Akanambia sawa. Kwa hiyo tutaonanaje? Akanambia basi tukutane sehemu ambazo tunakutana. Nikamwambia sawa. Haya, siku tumekutana, tulipokutana akaanza kunielezea kwamba mimi nakuhitaji kwanza kimapenzi. Nikamwambia mimi siwezi nikafanya mapenzi na mtu ambaye yani sijawa naye mahusiano muda mrefu wala kuja kujitambulisha nyumbani, kwa sababu wanaume wa sasa sio wa kweli. Akanambia sawa. Hata mimi uniamini? Nikamwambia mimi nakuamini, ila mpaka uje nyumbani kwanza. Akanambia sawa. Haya, baada ya hapo tumekaa kama masaa mawili matatu, tunaendelea kupiga story. Akanambia kiukweli, naomba unifikirie, mimi nakuhitaji kimapenzi. Lakini katika muda tulioendelea kuongea naye, kupiga naye story, nikagundua kitu fulani, yule sio mtu sahihi. Sawa.
Kwa nini sasa, labda ni kitu gani ambacho kilipelekea sasa labda usijue kama ni mtu au ni matendo gani ambayo aliyafanya mpaka usimuone ni mtu sahihi?
Yaani kuna vitu fulani ambavyo nilivigundua kwake kwamba huyu mtu sio sahihi. Sawa. Kwa sababu kuna muda mwingi nilikuwa nahitaji kwamba anionyeshe nyumbani kwao, alikuwa hataki kuonyesha. Sawa. Nikufahamu nyumbani kwao.
Okay. Mpenzi msikilizaji, hicho ni kisa nafikiri ambacho ni cha kusisimua. Sasa tuweze kuendelea. Labda madam, labda wakati huo sasa mlikuwa mmekaa sehemu gani? Kwa sababu pale tunaona umeshamwambia kwamba tukutane na akakwambia mkutane makaburini. Labda mmekaa, ilikuwa ni mchana au ilikuwa ni usiku au ilikuwa ni majira muda gani?
Ilikuwa mida ya jioni, mida saa 12.
Saa 12 jioni.
Na mlikuwa mmekaa labda mlikuwa mmekaa maeneo gani? Labda makaburini pale pale maeneo ya makaburini au makaburini pale kuna kasehemu ambako mlikatafuta kidogo mkawa mmekaa hapo?
Kuna sehemu ambayo tulikuwa tumekaa kidogo mbali kidogo na makaburi.
Okay. Baada ya hapo sasa unafikiri ni nini kiliendelea labda?
Baada ya hapo mimi nikaja nikagundua kwamba huyu mtu kwa nini hataki kunionyesha kwao, alafu pia anadai kwamba yeye ni mume mwema ambaye ametumwa aje awe mume wangu. Akadai kusema hivi, mimi huniamini, unafikiria mimi kama wanaume wengine, mimi niko sahihi, mimi niko tayari kukuoa. Nikamwambia sawa, sijabisha, ila tu kitu cha kwanza nahitaji nifahamu unaishi wapi na unaishi na nani, labda wazazi wako, kwa sababu vitu kama hivyo kwenye mahusiano lazima mtu ujue kwenye familia, sawa, kwamba naelekea familia fulani, ile familia naelekea iko 1 2 3, huwezi tukawa unavamia. Umeelewa?
Labda alikuwa ni mwanaume sawa design gani? Labda alikuwa ana pesa sana au alikuwa yani muonekano wake labda ulikuwaje kuwaje?
Muonekano wake yani unaonekana ni mtu tu wa kawaida sana, ana pesa, yani pesa ni wa kawaida, yani tuseme ni wa kawaida.
Labda madam ushawahi kumuomba hela labda?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi kumuomba, lakini ashawahi kukupa hela labda?
Hapana, hajawahi kunipa hela, ila mimi yani tu mimi nilikuwa naendelea kumfuatilia au nikavutiwa naye kitendo cha kusema mimi nahitaji niwe mme wako na yani na wewe uhitaji basi mimi niwe, yani mimi niwe mme wako, wewe uwe mke wangu, sawa.
Ehe. And
Kile kitu ambacho nilikuwa mimi naendelea kumfuatilia kwamba nione kama kweli huyu mtu yuko sahihi au hayuko sahihi.
Ehe.
Lakini baada ya muda kidogo nikaja nikagundua kwa nini huyu mtu hataki nifahamu kwao anakoishi. Tumeenda tunawasiliana kwenye simu, tukutane au nije kwenu. Mimi nikawa namzuia, bwana, nyumbani huruhusiwi kufika.
Na kila mkikutana maana yake mnaishia tu kukutana makaburini basi.
Tunaishia makaburini.
Ehe.
Lakini mwisho wa siku kilichokuja kutokea, nikawasiliana naye, akanambia leo tunaweza tukaonana. Nikamwambia leo kama ratiba zangu haziruhusu vizuri. Akanambia kwa nini? Nikamwambia nina mambo mengi. Akanambia fanya uwezavyo, leo nahitaji kuonana na wewe mapema, pia nahitaji nifanye mapenzi na wewe. Nikamwambia mimi kufanya mapenzi na mtu ambaye yani bado sijamfahamu kiundani huwa siwezi. Akanambia kwa nini? Nikamwambia ndo nimeshakwambia. Mimi si nimeshakwambia kwamba mimi nahitaji kuwa mume wako. Nikamwambia kama unahitaji kuwa mume wangu basi njoo ripoti nyumbani. Ukisha ripoti nyumbani tutaendelea basi kwa mahusiano, na pia nitakuheshimu, utaniheshimu. Akanambia sawa. Lakini baada ya hapo kilichoendelea sio kitu kizuri sana. Yaani zile kalenda nilizokuwa nampiga kwamba bwana tutaonana tutaonana tutaonana, yakaanza kunitokea maajabu fulani.
Kwa nini?
Yaani kila niendako yani namkuta, kila ninakoenda namkuta. Baada ya yani kukwama kwamba sihitaji kuonana naye kwa sababu alikuwa ananing'ang'aniza yani kimapenzi. Afu mimi nikawa sihitaji kufanya naye mapenzi mapema.
Kwa wewe unavyohisi labda alikuwa ni mtu wa design gani?
Yaani kitu kilichonipelekea kwamba yule sio mtu sahihi, ni mchawi, mshirikina.
Kwa nini labda kilichopelekea kwamba kuonyesha kwamba yule ni mchawi?
Yaani kilichonipelekea hivyo kwa sababu nilikuwa wakati alinitaarifu kwamba naomba tukutane tufanye mapenzi, mimi nikaanza kumkwepa. Katika kumkwepa nikawa nikienda sehemu namuona, kila nikitua sehemu namuona, niende wapi namuona, usiku ananitokea. Hicho ni kitu ambacho niligundua kwamba huyu sio mtu sahihi.
Labda sasa, labda unajua katika mawazo pia, mawazo ya mtu unaweza ukakuta, unajua kuna zile fikra zingine labda alikuwa anakutokea labda kwenye ndoto au ni live.
Yaani ni kweli anaweza kawa ni mawazo, lakini inategemea na mtu anakutokea kwa design gani. Sawa.
Wali kutokea kwa design gani?
Huyo yani alikuwa kwa mfano akitokea tu usiku, yani kwa mfano nimelala, naanza kushtuka, yani napiga kelele, yani namuona kabisa kwamba amekuja, kwamba wewe unihitaji, sijui wewe unanikataa, sijui nini, kuna mwanaume anakudanganya, sijui nini, yani ananitokea ni kinguvu kama anataka yani labda kinanifani hivi.
Labda siku ambayo ilikuja kushtuka sana alikutokea sehemu gani? Labda alikuwa nyumbani au njiani?
Alinitokea nyumbani usiku.
Ilikuwa usiku kama saa ngapi hivi?
Ilikuwa usiku majira ya saa 7 usiku.
Saa 7 usiku. Kwa hiyo alikuja live kabisa. Na ukamuona kabisa. Baada ya kumuona saa ilikuwaje?
Na nikamuona
Na milango labda ilikuwa imefungwa au ataanza
milango yote imefungwa.
Na sikufahamu ameingilia wapi.
Eh.
Katika kushtuka nikamkuta, nilivyomkuta nikashangaa wewe si fulani, akanambia shh, nikamwambia vipi, umeingiaje?
Eh. Eh. Eh.
Akanambia hivi kwamba mimi nakuhitaji wewe mke wangu, wewe hunitaki. Ungeniambia mapema kwamba una mtu mwingine anakusumbua ili nisiendelee kukusumbua, lakini tumekubaliana, nikakupa namba za simu.
Mm.
Sasa hivi tunaanza kusumbuana, nimekwambia nakuhitaji kimapenzi.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi kwa kweli siwezi kujihusisha na watu kama nyinyi.
Mm.
Akanambia kivipi? Nikamwambia kama hivi umeshaanza kuonyesha matendo ambayo siyafahamu.
Mm.
Hapana.
Ehe, na mpaka sasa hivi labda bado anakutokea au imekuwaje kuwaje? Ni kwamba bado anakutokea au umefanyaje?
Baada ya hapo nilivyoona vitu kama hivyo, nilianza kufanya maombi, naenda kwa mchungaji, naomba, nafanya lolote lile.
Mm.
Yani baada ya hapo mawasiliano kidogo yakakata.
Mm.
Yani akawa ananitumia message, lakini kutuma message nikawa sijibu, ananitafuta kwenye simu, sipokei simu.
Mm.
Baada ya hapo alipokuja kuona kimya, mimi nikang'ang'ana, nikaendelea kung'ang'ana maombi, maombi mpaka leo tukaja tukaachana.
Mm. Okay.
Hivyo.